Na sasa ni wakati wa kupita katika magazeti ya tulionayo yameandika nini na kupitia hapo Vumi, uanze kwako.
Nianze kwangu Amini, na moja kwa moja naanza na gazeti la Uhuru ambapo leo ni Uhuru Vijijini. Habari kubwa inasema wabunge na kasi utekelezaji wa ahadi, wengi wakimbia mjini, wapiga kambi majimboni wakitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Agizo la Rais Magufuli kuwataka watu watumikie wananchi latajwa kuwa chachu. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Sita wapoteza maisha Land Cruiser ikigonga lori. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Samia hapa kumwakilisha Rais Magufuli Botswana. Habari kamili utapata ndani ya gazeti hili ikiwa imeambatana na habari picha. Hili ni gazeti la Uhuru kwa asubuhi ya leo Ijumaa ya Novemba 27. Siku zimeenda, wakati wa kuelekea kaskazini sasa, Amini.
Naam, na sasa nisome gazeti la Mwananchi. Mwananchi habari kubwa inasema patachimbika, na katika picha hapo ikionyesha kamati kuu, ni wakati kamati kuu ya Chadema ikiwahoji wabunge 19 wa viti maalum wanaodaiwa kukisaliti chama hicho. Simanzi ajali iliyoua padri, na DNA yaonyesha mjane aliyedai kuzaa na tajiri hana uhusiano na mtoto. Mama asimulia binti alivyonusurika kuuawa. Hiyo ndio taswira ya gazeti la Mwananchi hii leo.
Naam, mimi nakamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambapo habari kubwa ACT Wazalendo wapiga kura maoni kuamua SUK, serikali ya umoja wa kitaifa. Habari kamili utapata ukurasa wa pili, lakini imepambwa na habari picha. Jana Amini, kulifanyika majaribio ya kuanza kutumika kwa stendi mpya na ya kisasa ya Mbezi pale.
Naam. Mbezi.
Umeona kitu kilivyo kile?
Taswira yake inaonyesha kwamba ni maendeleo.
Sawa, tayari kwamba wakati mwingine unashindwa, unabakia mdomo wazi kusema la kweli.
Watu walikuwa na taswira ya Ubungo, lakini wakifika pale wanaweza kuona kwamba uwekezaji ule wenye matokeo ya kuonekana.
Sasa kwa kweli yeah. Kabisa.
Naam.
Sarakasi za ubunge viti maalum wa Chadema, habari kamili utapata ukurasa wa pili. EWURA yaanika wenye magari wanavyoibiwa mafuta vituoni, habari kamili utapata ukurasa wa tatu. Sasa itabidi hawa nao tuwatafute watupe elimu na sisi tujue ni kwa kiasi gani watu wanaibiwa huko vituoni.
Naam.
Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa Ijumaa ya leo.
Nami sasa ni kamate gazeti la Majira. Bavicha yataka Mdee wenzake wafukuzwe. Haya ni sakata hili linaloendelea kule, bila shaka mambo yatakuwa sawa. Askofu kesi makosa wakati wa makosa kesi za makosa wakati wa uchaguzi zifutwe. Utendaji wa mawaziri wa Rais Mwinyi wa shika kasi, na vielelezo vinavyodaiwa dawa za kulevya vyafunguliwa. Ni gazeti la Majira likiwa na taswira hiyo hii leo.
Na mimi nakamata gazeti la Jiji ambapo wenyewe wakwambia sauti mpya kwa Tanzania mpya. Habari kubwa, wabunge 19 Chadema wapongezwa kila kona, wanasiasa, wasomi, wachambuzi wavunja ukimya, wakemea mfumo dume, unyanyasaji wanawake. Habari kamili utapata ukurasa wa 3 gazeti la Jiji. Serikali yasema gharama kwa wanafunzi watafiti zipungue. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Tanzania rasmi kutoshtakiwa mahakama ya Afrika. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Hili ni gazeti la Jiji
Na gazeti la Fahari Yetu. Fahari Yetu anasema Chadema ya farasmi, mwangalizi wa kundi la wabunge Chadema wa SAPO lavunjwa baada ya kugawanyika. Haya ni sakata hilo linaloendelea kwenye chama cha upinzani kule, na taswira hiyo ikiwa hiyo. Hawa habari kubwa hii leo wamejaribu kuainisha yale ambayo yanajiri huko. Bila shaka wakati uta majibu yote.
kabisa.
Naam.
Gazeti la The Citizen kwa Ijumaa ya leo, habari kubwa iliyotawala katika gazeti hili ni kuungana kwa benki ya KCB pamoja na benki ya ABC. Kwa hiyo ndio habari kubwa kama unavyoiona kwenye gazeti hilo, mtazamaji wa TBC1. Amini.
Nami sasa nitazame Champion ambalo huandika michezo. Hofu ya tanda Simba kutekwa Nigeria, balozi aingilia ulinzi waongezwa, jembe la tua daa usiku la saini Simba, mwaongoza majeshi, Asaini miaka 2. Ubingwa Yanga washindwe wao tu, waifukuzia rekodi na mambo yakionyesha hivyo katika gazeti hilo.
Okay, niende gazeti la Zanzibar Leo, Amini.
Naam.
Habari kubwa inasema Hemedi kuwaweka kikaangoni wakandarasi. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Waziri Harun akabidhiwa majukumu ya Ikulu. Habari kamili utapata ukurasa wa tatu. Tutachukua maamuzi magumu kurejesha nidhamu. Nani amesema hayo? Utapata ukurasa wa pili. Hili ni gazeti la Zanzibar Leo.
Nitazame sasa gazeti la Tanzanite. Tanzanite hapa wanasema Chadema iko ICU. Mzimu wa bunge viti maalum wazidi kukiandama, viongozi wapasuka vipande. Doris Kilias, mwangalizi kundi la wabunge wa SAP, alivunja kundi kwa amri ya Mbowe. Haya, serikali ya awamu ya tano ilivyojizatiti kuwapa thamani wajasiriamali wadogo nchini. RC Tabora aagiza wafanyabiashara wasio waadilifu wa kukamatwa. DAWASA kuzima mitambo ya maji Mzakwe. Haya, hiyo ni taswira gazeti la Tanzanite.